Tukienda kwenye kosa nambari 18, man yadkhulu almasjida, kuna yule ambaye anayeingia msikitini, wal imamu sajidun, na imamu hali ya kuwa amesujudu, ametoka sehemu yake ya kutawadhia kule, amekuja ameingia ndani ya msikiti, imamu hali ya kuwa amesujudu. Au ma baina sajdataini, au imamu yuko baina ya sijida mbili, au fi tashahudi, au yupo kwenye kile kikao cha attahiyatu. Fayabqa wakifan, mtu huyo anasimama akiwa anamsubiri imamu. Angalia makosa tunayoyafanya haya. Imamu wakati huo amefanya nini? Amesujudu, au yuko baina ya sijida mbili, au yuko kwenye kikao cha atashahudi, kile cha atahiyatu tunavyoita. Fayabaka waqifan, anabaki hali ya kuwa amesimama. Yantadhiru limama, anamsubiri yule imamu, hata yaquma, mpaka asimame. Hili ni kosa ambalo tunalolifanya Sheikh, na inawezekana ikawa alikuwa hujui kama ni kosa Sheikh. Kwa sababu gani? Wapiga mahesabu ukisema ya kwamba sasa kuipata ile rakaa ni lazima nimpate imamu akiwa yupo kwenye kurukuu. Imamu tayari nimemkosa, hayuko kwenye kurukuu, tayari nimemwacha amekwenda kusujudu. Sasa ina haja gani niende nikasujudu pamoja na imamu alafu tena nije nisimame naye wakati ile rakaa yenyewe nimeikosa? Sasa matatizo yote najitafutia ya kazi gani? Si bora tu nisimame hapa hapa juu, atoke kule aliko, tuje tukutane tuanze rakaa pamoja. Haya ni baadhi ya makosa tunayafanya ndani ya misikiti, ndugu zangu. Wa sunna, tuna sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, addukhulu ma'ahu, unatakiwa uingie pamoja naye yule imamu kwenye sala, fi ayi hayatin, katika hali yoyote utakayomkuta, kana fiha alimamu, ambayo atakuwa nayo ndani yake yule imamu. Ikiwa umempata yuko kwenye kusujudu, toka juu nenda kwenye kusujudu baada ya kupiga takbiratul ihram, Kwa sababu hapa kuna baadhi ya watu pia tunayafanya makosa. Imamu yuko kwenye kusujudu, wewe tayari unapiga takbira ya kukupeleka moja kwa moja mpaka kwenye kusujudu. Haya ni makosa. Watakiwa upige takbiratul ihrami kwanza, Allahu akbar. Baada ya kupiga takbiratul ihrami ya kuonyesha ushaingia ndani ya swala, kisha unapiga takbira ya kukupeleka kwenye kurukuu, au unapiga takbira inakupeleka kwenye kusujudu. Hivi ndivyo inavyotakiwa kisheria. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, idha ji'tum ila sala, pindi mnapokuja kwa ajili ya kuswali, wa nahnu sujudun, na tukiwa sisi tumesujudu, fasjudu, sujuduni na nyinyi. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, unapoingia kwa ajili ya kusali na imamu umempata amesujudu, basi na wewe watakiwa uende kusujudu. Wala ta'udduha shay'a, na wala usihisabu chochote. Maana yake usipige mahesabu kwamba umeipata rakaa. Tuelewane hapo shefu. Kuipata rakaa ni umpate imamu akiwa amerukuu, lakini ikiwa ashasema sami Allahu liman hamida, amekwenda kusujudu, basi unatakiwa na wewe usujudu pamoja na imamu yule, lakini usihisabu ya kwamba kusujudu kwako pamoja na yule imamu umeipata rakaa, kwa sababu baadhi ya watu unaswali nao mkiwa kwenye sala anakuja, tukiwa watu wako kwenye sujudu, moja kwa moja unamkuta mtu yule anahesabu ile kusujudu kwake ni rakaa. Imamu anatoa salamu, Na yeye naye anatoa salamu. Haya ni makosa. Anakuwa kama ni rakaa nne ameswali rakaa tatu, kama ni rakaa mbili ameswali rakaa moja, kama ni tatu ameswali rakaa mbili. Tayari haya ni makosa ambayo baadhi ya watu tunayafanya kwenye sala zetu, na tukihesabu ya kwamba ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ji'tum ila salah, pindi mnapokuja kwenye sala, wa nahnu sujudun, na sisi tukiwa tumesujudu, fasjudu, sujuduni, wala ta'udduha shay'a, na wala musihisabu chochote. Waman adraka rak'a fakad adraka as-salah, na yule ambaye ataipata hiyo rakaa, ambapo twasema ni kumpata imamu akiwa yupo kwenye kurukuu, basi ameipata swala. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii ameipokea Abu Daud kwa nambari 893. Sheikh Albani ameisahihisha fi Irwail Ghalil, utaipata kwa nambari 496. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.